Kwa hivyo alghadwa tutatafsiri chakula cha mchana ghada, ashwa asha tutatafsiri chakula cha usiku. Lakini tamaduni na mazingira yabadilika. Zamani ghadwa ni kile kinacholiwa asubuhi. Wa idh ghadauta min ahlika, ulipoondoka kwenye familia yako asubuhi. La ghadwatun au rauhatun fi sabilillahi khairu min ad-dunya wa ma fiha. Ghadwa ni asubuhi na ashwa ni usiku, chakula cha asubuhi na chakula cha usiku. Lakini katika mazingira yetu sisi chakula cha mchana, chakula cha usiku. Na sasa hivi dunia nzima watu mchana wanakula zaidi, lakini zamani watu wanakula asubuhi, wanakula na usiku. Na ndio maana siku moja nilisema neno, lakini jamaa zetu wao waliozuka sasa wakaniletea maneno mengi, sikutaka kuwajibu. Nikasema hawa hawafanyi tafiti, ni waache tu. Umenifahamu? Kwa sababu tulisema zakatul fitri lengo lake ni nini? Lengo lake ni kumfanya mtu ale chakula kile kikubwa cha Idi bila kujisikia mnyonge, ili naye afurahi sawa na wengine, pasiwepo na tofauti kubwa baina ya tajiri na maskini katika siku ile ya nini. Na ndio maana kuna hadithi ya Mtume salamu inasema mwishoni, aghnuhum anititwafi fi dhalika al-yawm, watoshelezeni wasizurure zurure kutafuta riziki katika siku ile. Sasa chakula cha Idi kinaliwa saa ngapi kizito? Kwa tamaduni za sasa na tamaduni tulizonazo sisi wenyewe, mwanzoni walikuwa wanakula asubuhi, wakishakumaliza kusali Idi ndo wanakwenda kulipiga bokoboko la nguvu. Mchana inapita neutral, wanakula vyepesi vyepesi mpaka usiku. Umenifahamu? Na ilikuwa akitaka kukualika mtu anakualika baada ya sala ya Idi ndio mnakwenda kula, kama ilivyo baada ya sala ya Ijumaa ndio mnakwenda kupiga mpwago. Sasa ilikuwa baada ya sala ya Idi ndio mnakwenda kula. Asubuhi ile ndio unakula chakula kizito. Biriani iliweza kuanguka saa 2 saa 3 asubuhi, moto moto. Sasa matumbo yetu si hajazoea kula asubuhi unakula biriani na sisi tunakula vyakula vyepesi vyepesi,
Vileja.
keki na nini, vyakula vya Kihindi, chauru, bajia, katlesi, eh? Halafu unaliandaa tumbo mpaka mchana, hasa ikiwa Idi yenyewe ni ya mfungo mosi, umetoka na saumu, angalau ile ya mfungo tatu, kwa sababu ulitoka kula huku, tumbo linaweza kukubalia asubuhi ukala sana. Sasa kusema kuwa zakatul fitri ikishasaliwa sala ya Idi tu haifai tena kutoa. Kwa nini? Wakati hii ikitolewa inakwenda kupikwa chakula cha mchana. Kutoka kusaliwa sala Idi mpaka kupikwa chakula cha mchana kuna masaa mangapi hapo?
5 mpaka 6.
Haijafaa vipi? Na lengo lake ni kumsaidia mtu akapike chakula cha mchana. Pale ilipokuwa inafuatwa kuwa baada ya sala tu ndo watu wanakwenda kula. Sasa mshasali unampa mtu afanye apike saa ngapi? Ilipokuwa Idi inaliwa asubuhi ndio tena pale haifai. Lakini Idi inaliwa mchana, isifae vipi? Tumeelewana vizuri hapo? Sasa ngoja, kwani wewe ukitaka kunialika chakula cha Idi utanialika saa ngapi? Saa 8. Kwa hivyo pale tulipoanza kusali mimi na wewe Idi, ikiwa wewe huna kitu nikakupa zakatul fitri, utawahi kupeleka vyakula nyumbani vikapikwa? Sasa kwa nini isifae?
Kwa hivyo kutoa baada ya Idi inajuzu,
Baada ya sala ya Idi ndio tukasema.
ndio inajuzu,
Je, hilo likoje? Tumefahamiana?
ndio hivyo,
Ndio tuliligusia, wakakasirika jamaa, wakasema unaanza kupinga sasa sheria za Kiislamu. Na sala Idi inaendelea mpaka dhuhuri kwa wale ambao mfano taarifa zimechelewa. Hapo ndo nilikuwa ninakuja. Kwanza hiyo sala Idi yenyewe ukisema baada ya kusaliwa Idi haifai kutoa zakatul fitri, kwani ratiba ya sala Idi nchi nzima inakwenda sambamba? Ibadhi wanasali sala Idi mapema, saa 1 watakuwa washamaliza. Wale wengine wanasali saa 2, Mahanafi wanasali saa 4. Sasa sala ya Idi ipi ikishasaliwa itakuwa haifai tena kutoa zakatul fitri? Ya Ibadhi, ya Shafi au ya Hanafi? Au kila mmoja kwa sala yake aliyosali? Na je, kama mtu hakusali Idi ana udhuru?
hakuna tatizo.
Atoe asitoe sasa zakatul fitri na Idi ishasaliwa? Sasa ndio unalikuta jambo lenyewe hili lina mjadala. Nilipoliweka kidogo tu wakaanza kuwa wakali.
Lakini lazima tuyatizame vizuri. Na wakamtizame Shaukani katika eneo la Utari anasema nini juu ya jambo hili. Naye Shaukani ana maneno yake kayasema katika eneo la Utari kwenye jambo kama hili. Turudi kwenye maudhui, tutalisomesha wakati mwingine tufahamu. Haya, kwa hivyo ghadwa tutafsiri chakula cha asubuhi na ashwa chakula cha usiku, lakini katika mazingira mengine chakula cha mchana na chakula cha usiku, yani ile milo miwili mikubwa. Na kawaida binadamu anakula milo mitatu, lakini mmoja unakuwa mwepesi. Aghlabu wa asubuhi unakuwa mwepesi kwa watu wa mjini. Watu wa mjini wakiamka asubuhi hawapendi kula sana, lakini watu wa mashamba asubuhi kama hajapata uji na muhogo wa kuchemsha, undiza kuchemsha, hajala. Na mwingine wale jamaa zangu Wasukuma anasonga ugali hasa asubuhi. Agogo, agogo. 12 asubuhi anasonga nini? Anasonga ugali. Umenifahamu? Kuna watu wanapenda kula usiku, hasa wazungu wa nchi za baridi. Wao akikualika chakula, atakualika chakula cha usiku, dina. Na kwao ndio inakuwa hivi. Hata harusi zao nyingi zinafanywa usiku. Na usiku panaanguka vitu kweli kweli, marosti, makuku, manyama, mamishkaki, masamaki, manini, ule mpaka ujisikie. Lakini kwa sababu aghalabu yao wanakunywa na pombe. Sasa pombe inaendana na shibe, itaendana na njaa. Kwa hivyo wao wanakula zaidi usiku kwa tamaduni za. Sisi tunakula chakula kizito mchana wengi wetu. Kwa hivyo haya mambo ya vyakula yanaingiana na tamaduni za watu na mazingira yao jinsi wanavyokwenda. Wallahu a'lam. Al-khamis wal 20, hadithi ya 25, an Abi Musa, kutoka Abi Musa radhiallahu anhu, anin Nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka Mtume sallam kasema, ala kulli muslimin sadaqa, juu ya kila Muislamu upo wajibu wa kutoa sadaka. Qala araaita, akasema unaonaje, illam ajid, ikiwa sijapata cha kutoa. Qala, akasema ya'malu biyadaihi, afanye kazi kwa mikono yake miwili, fayamfa'u nafsahu, atainufaisha nafsi yake, wa yatasaddaqu, na vile vile atatoa sadaka kwa kile anachoweza kuona kimezidi kidogo katika kazi yake, atoe nini? Atoe sadaka. Qala, akasema araaita illam yastati, unaonaje kama huyu mtu atakufanya kazi hawezi? Qala yu'inu dhal hajati almalhuf, amsaidie mtu mwenye mahitaji aliyeemewa, ambaye hana ufumbuzi wa matatizo yake, aliyeemewa. Kwa mfano hana rai, hana fikra, asaidie japo mawazo, lakini asikae kitako, hafanyi lolote lile. Qala araaita illam yastati, kasema unaonaje ikiwa hana hatayo mawazo ya kumpa mtu? Qala, kasema yaamuru bil ma'rufi au al khairi, aamrishe mambo mema au mambo ya khairi. Qala araaita illam yafal, unaonaje kama hata mambo ya khairi hajaamrisha? Qala yumsiku ani sharri, basi ajizuie angalau asiwe na shari kuwafanyia wenzake. Fa innaha sadaqa, hiyo nayo ni sadaka. Muttafaqun alayh. Pana visingizio tena vya kuwa mtu asitoe sadaka wala asifanye khairi? Mambo yote yamekwisha. Una uwezo toa, huna katafuta riziki halali, kilichozidi kidogo katosheleza toa. Huna msaidie mtu mwenye matatizo yake. Huwezi basi waamrishe watu mema wakataze mabaya. Huwezi basi zuia ile shari, usiwaudhi wenzio. Lipi tena ambalo huliwezi zaidi hapo? Pana wema hapo uliokuwa umekushinda? Kesha kubana kwa kila njia. Na wengine tunajaliwa unaweza kuyafanya yote. Yote ukayafanya, sadaka ukatoa, watu ukawasaidia, mema ukaamrisha, mabaya ukajizuia. Na ndio maana nikawahi kusema siku moja, pepo iko nje nje na moto uko vichochoroni. Lakini watu wanaacha kwenda peponi, wanakwenda wapi? Motoni. Wanautafuta wenyewe watu moto kupita kwenye vichochoro, wanajibana, wanainama, wanajificha. Wakati pepo iko wazi, unaiona na njia yake rahisi nyeupe. Ndio maana siku ya kiyama watu watakosa hoja ya kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Njia za thawabu nilizimwaga hizi hapa tele, njia za dhambi nikazibana, mmeacha thawabu mkenda mkatafuta dhambi. Tumefahamiana? Njia za kheri ziko nyingi, mkaziacha mkapita njia za shari, mnajitetea vipi? Watu watakosa hoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika watu ambao hatutakuwa katika mazingira magumu kama hayo. Na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tutende kheri zote ambazo zimo ndani ya uwezo wetu. Na inshallah Mungu atulipe malipo tele tele kama alivyoahidi. Tunao muda, tusonge mbele. Babu fil iqtisadi fi taa, mlango katika wastani wa kumtii Mwenyezi Mungu. Iktisadi inakusudiwa wastani. Wastani manake usifanye kitu nje ya uwezo wako, ndio iktisadi. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dhalika qawama. Na wale ambao wanapotoa hawafanyi fujo na wanapoacha kutoa hawabanii, wako kati na kati. Usitoe mpaka tena ukapata shida we, na usibanie mpaka ukaonekana yeye hataki kusaidia mtu. Uwe kati na, ndio iktisad, msimamo wa wastani. Wastani katika kumtii Mwenyezi Mungu na kufanya ibada ni hivyo hivyo. Usifanye ibada mpaka ukashindwa kufanya kazi. Unasali usiku we mpaka asubuhi kazini, kichwa kinagota kwenye kifua, denda linatengeneza mkanda. Sasa tena hiyo ishakuwa tatizo. Ati kwa sababu jana usiku ulikuwa unasali sana. Usisome Qur'ani umeipakata mpaka unaanguka mwenyewe kwenye ule msahafu, unaweka shavu, denda linakutoka pale, unakoroma kwenye msahafu kwa sababu unasoma Qur'ani. Japo haya ni mambo ya kheri, lakini fanya kwa wastani. Unaloliweza lifanye, lilokushinda liache, lina wakati mwingine. Qala Allahu Ta'ala, kisema Mwenyezi Mungu mtukufu, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Taha, hatujateremsha kwako Qur'ani ili upate usumbufu, ili upate matatizo. Tashqa ni kupata matatizo. Kama alivyoambiwa ya Adamu, inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Ewe Adam, huyu ibilisi ni adui wako na wa huyo mwenzako, asije akakutoeni nyie katika hii bustani ya upepo, utapata tabu. Na Mwenyezi Mungu akasema fatashqa, utapata tabu wewe Adam. Hakusema fatashqa ya, mtapata tabu nyote wawili wewe na Hawa, akasema wewe. Siku moja alikuwa anatoa muhadhara kwa akina mama, nikamwambia kwa nini Mwenyezi Mungu akasema fatashqa, hakusema fatashqa ya, mtasumbuka wewe na Hawa, utasumbuka wewe peke yako Adam. Kwa sababu dunia hii tunabeba mambo mengi sisi wanaume. Umenifahamu? Tunabeba hata katika mifumo ya jamii. Wewe ndio unakwenda kuposa, wewe ndio unalipa mahari, wewe ndio unafanya shughuli, wewe ndio unaandaa nyumba, wewe ndio unamhudumia mke, wewe ndio unahudumia watoto, kila kitu unabeba wewe, mzigo mkubwa zaidi. Yeye anao mzigo wa kubeba mimba, wa kuzaa na nini, lakini katika usumbufu wa maisha unahangaika zaidi wewe. Na ndio maana utaona zikitokea ajali, yakitokea maangamizi, wanaokufa wengi wanakuwa ni wanaume kuliko wanawake. Kwenye matukio ya kazi wanaopata athari wengi wanaume kuliko wanawake. Sehemu kubwa ya dunia bado tumeibeba sisi. Ingawa hili kisiasa na kidunia linajadiliwa sasa, wao wanawake wako wengi, wafanye hivi wafanye hivi, linaletwa kwenye mambo ya siasa na madaraka, sawa, lakini bado hawajafika mahala wakaleta balance inayotakiwa. Tumefahamiana? Kwa sababu kwanza takwimu zinaonesha dunia hii 70% mpaka 75% ni akina mama. Sisi tuna 25 na 30 tu.